Na mnayo Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeagiza kaunti kuziba mianya ambayo imesalia kuwa kikwazo kwa ukusanyaji na usimamizi mzuri wa hela.
Naam, katika barua kwa magavana na makatibu wa kaunti, shirika hilo la kukabiliana na ufisadi lilieleza wasiwasi wake kuhusu mianya ya kimfumo ya ubadhirifu wa fedha za kaunti.
Mary Mwoki anaarifu zaidi.
Katika muda wa wiki moja iliyopita, vichwa vya habari vilijaa simulizi kutoka kwa wakuu wa kaunti wakiitaka serikali ya kitaifa kutoa pesa za kaunti, wakisema kuwa shughuli katika kaunti zimo katika hatari ya kusitishwa kutokana na kucheleweshwa kwa ugawaji wa pesa kutoka kwa hazina ya kitaifa. Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru alisema kucheleweshwa kwa mgao wa pesa za kaunti umeathiri pakubwa utendakazi wa kaunti.
We are having challenges because we have not received resources since the December allocation. So there is a shortfall of about 125 billion now. I would take this opportunity to urge the National Treasury. I understand that they are constrained. But even as they pay salaries of civil servants at the national level, we are urging the National Treasury to remember and consider that county governments also employ civil servants.
Hata hivyo, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imekashifu serikali za kaunti kwa kutoziba mianya katika kaunti ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato.
County governments continue to cry out to the national government for release of their various allocations when those county governments themselves have not adequately done what they are supposed to do under the law to support revenue collection. The message is that many county governments today are performing way below their potential in terms of revenue collection.
Matokeo ya ripoti hiyo yanaonyesha usimamizi mbovu wa mapato katika vitengo vilivyogatuliwa ambavyo vinaathiri uwezo wa ukusanyaji wa mapato na matumizi ya busara ya mapato katika utoaji wa huduma. Baadhi ya mianya iliyotambuliwa na EACC ni pamoja na kushindwa kutunga sheria kuhusu usimamizi wa mapato na vyanzo vya mapato, matumizi ya mifumo ya mwongozo kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato ambayo husababisha uvujaji wa mapato na utoaji wa risiti zisizo rasmi, kushindwa kwa kaunti nyingi kuunda data za wafanyabiashara na biashara zinazofanywa ndani ya kaunti ili kuongeza katika ukusanyaji wa mapato, ukusanyaji wa mapato na watumishi wasioidhinishwa kinyume na sheria, kushindwa kuandaa taarifa za usuluhishi wa mapato ya kila siku ya makusanyiko ya benki na matumizi ya mapato kwenye vyanzo. EACC inataka kaunti ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikikumbwa na ufisadi kuchukua hatua na kurekebisha mfumo ili kukabiliana na tishio la mafanikio ya ugatuzi. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, utata kuhusu umiliki wa